Amina sana. Tuko na mama huyu mwingine anaweza kujiuliza ni mkufunzi. Mkufunzi wetu ni mzoefu kabisa kwa mambo ya kaya na familia, kwa sababu tayari ni mama ambaye ana familia yake na watoto 7. Kwa hiyo kwa namna pekee sana ninatumaini kabisa kwa wewe ni kijana ambaye unatazama ukiwa nyumbani, lakini pia ukiwa unatazama maeneo tofauti tofauti, ubarikiwe na kipindi hiki ambacho kitaongozwa na mama, lakini pia tuko na vijana mbalimbali ambao watashiriki kuuliza maswali mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo. Na kwa siku hii ya leo mada yetu mezani hasa ambao tutaenda kuizungumzia ni stadi za maisha, hasa katika sehemu ya kujitambua mtu binafsi na maisha yake. Moja kwa moja mama, hebu nirudi kwako sasa, namna ambavyo umetuandalia mada hii mezani.
Asante sana na ninashukuru kwa ajili ya kupata fursa hii ya kuongea na vijana siku ya leo. Tunapozungumzia habari ya stadi za maisha katika maisha tulionayo, hasa kwa kijana mcha Mungu, tunamaanisha kwamba ni mbinu ambazo zinamsaidia kijana au kumwezesha kijana aweze kuyatawala mazingira mbalimbali ikiwemo kijamii, kihisia, kisaikolojia na kiroho. Sambamba na hayo tunasema kwamba ili kijana huyu aweze kuwa na utambuzi ulio yakinifu, tunamwalika kijana huyu ajifunze stadi hizi katika muktadha wa maisha yake binafsi. Shirika la Afya Ulimwenguni linatuelekeza katika mambo 10 ambayo kijana kama kijana anayejitambua anapaswa kuyaishi kwayo. Jambo la kwanza ni kujitambua. Jambo la pili ni mahusiano. Jambo la tatu ni mawasiliano. Jambo la nne ni kutambua au kutatua matatizo. Jambo la tano, kufanya maamuzi. Jambo la sita, kuhimili miemko. Jambo la saba, kuhimili misongo au msongo. Jambo la nane, fikra bunifu. Jambo la tisa, fikra yakinifu. Jambo la 10, ushirikeri. Lakini sambamba na haya yote 10, bado Shirika la Afya likapata uchambuzi wa kuona ya kwamba mambo yote 10 haya kwa vijana tunaoelewa leo hawezi kuyafanya yote. Wakaamua kuyadadavua. Katika manne yakabaki mambo makuu, katika mambo 10 yakabaki mambo makuu manne. Mambo hayo ni haya yafuatayo: kujiamini, kuhimili mashinikizo lika, majadiliano na uthubutu. Tunapozungumza katika mambo makuu haya manne ndani ya 10, katika maisha ambayo tunayaishi kama vijana, bado shirika hili la afya likagawa tena katika mambo haya manne, ikayagawa katika makundi ya aina tatu. Kundi la kwanza linaitwa stadi ya maisha, kujitambua mtu binafsi na maisha yake. Na leo tutazungumzia jambo hilo peke yake. Tunawezaje kumtambua au kujitambua mtu binafsi na maisha yake? Tunaposema hali ya kujitambua ni stadi ambayo inamwezesha mtu au kijana aelewe kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kufikiri, wa kutenda, wa kufanya maamuzi, lakini pia anapaswa kujua kwamba yeye anaweza kufikiria, yeye anaweza akahisi, yeye anaweza akatenda mambo fulani yakaenda vizuri kiuchumi, yeye anaweza akafanya mambo fulani yakaenda vizuri kiutamaduni. Lakini sambamba na hili bado tukasema huyu kijana ili mambo yake yakae vizuri katika hali hii ya kujitambua, anapaswa kujitambua mwenyewe binafsi ya kwamba mimi ni nani, ninatokea wapi, nani anapaswa kuwa muhimu kwangu, jamii inanitegemea kufanya vitu gani, lakini jamii hiyo pia itapata faida kutoka kwangu kwa kipi, na mimi nitafaidika vipi na jamii husika. Haya yamekuwa ni changamoto kwa vijana wa leo. Vijana hawa ambao wanaishi katika ulimwengu huu, wengi wao hawajitambui. Jessica, unajua unaweza ukamuuliza mtu unaitwa nani, akajibu tunaitwa Janet. Si mnaona nimelitamka Kienglish eh?
Yes.
Yes, anasema tunaitwa Janet. Sasa Janet wako wangapi ulimwenguni? There are many. Na kama wako wengi, mimi nitatofautishwaje na yule?
Yes.
Kumbe basi Kujitambua huku tunakutamani wewe kijana ambaye unanisikiliza na kunitazama, ya kwamba ukiulizwa swali dogo tu, naomba kukufahamu unaitwa nani? Naitwa Janet Michael Peter Bwaila. Unaweza ukaongeza, maana hakuna Peter wengine, hakuna Bwaila wengine, lakini unaweza ukaongeza na lingine la tano ambalo litakutofautisha kabisa na wajaneti wote ulimwenguni. Let's say naitwa Janet Michael Peter Bwaila wa Mgwe. Si amekuwa matano tayari? Hivi wako Mgwe wangapi ulimwenguni? Tayari utamkuta yule Mgwe utakayemtambua mwingine hataitwa Michael, hataitwa Peter. Pengine atakuwa ya katikati, anatofautiana na ya kwangu. Wakati fulani mtu mmoja aliwahi kujikuta amefanya mahusiano na dada mmoja, kumbe akawa ni kaka, ni dada yake, kwa kuto kujitambulisha tu. Yaani alizaliwa na mama huyu, lakini mama akatengana na baba katika changamoto za kawaida za ulimwenguni, na huyu mama akajikuta ameolewa kwingine na huyu baba akaoa kwingine. Tayari kuna mtoto wa kiume mahali fulani, lakini huyu mama alipoolewa kwingine akazaa mtoto wa kike. Hawa watu wamesoma hapo, wamejikuta chuoni pamoja, alafu ndipo akasema my name is Joseph, huyu naye akasema my name is Juliet. Hello?
Yes.
Afrika imeisha hiyo. Sasa maisha yakaendelea na wakaanza uhusiano. Yaani hapo wamemaliza kujitambulisha, wakaanza uhusiano. Hakuna anayemfahamu baba wa mwenzake wala mama wa mwenzake wala anakotokea, na mwisho wa siku wakaingia in deeply mahusiano. Huyu akamjua mwenzake, kila mmoja akamjua mwenzake. Jamani, si mnafahamu nikisema hivyo? Adamu akamjua Hawa mkewe, si ndivyo?
Imekaa sawa.
Wote wawili wakawa mume na nani?
Na mke.
Naam. Angalizo, kijana unanisikiza na kunitazama, usiseme wala kutamka ninamjua Janet. Anayenijua mimi ni mmoja tu.
Mume wako.
Hello?
Hey.
Yes, huyo peke yake. Sasa wewe unaposema unamjua Janet, tutakuuliza mara mbili mara tatu, ulianzaanzaje na lini? Unaweza ukashtakiwa. Uwe mwangalifu, sema ninamfahamu.
Nadhani imekaa sawa hiyo. Huyo ni Mama Janeti Bwaila ambaye anatubariki kwa siku hii ya leo. Kama unaungana nasi kupitia SAVP Online TV, ni kuambia kipindi ni Mahusiano na Vijana. Endelea kubarikiwa.
Asante sana. Ya, tunapozungumza habari hii ya hususan kujitambua mtu binafsi na maisha yake, na tumeisha sema kwamba hebu jitambulishe, si ndivyo? Ukishajitambulisha vizuri utampa fursa huyu mwingine wa upande B naye ajitambulishe ufasaha. Alafu mnapoamua kuanzisha biashara hii ya mahusiano, ina maana mtakuwa mnaenda katika mahusiano ya watu wawili ambao ni tofauti. Isije ikawa ni watu wawili ambao tayari mna maungano mahali fulani hivi. Kwenye jamii fulani na makabila fulani wanajikuta wanasema mtoto wa shangazi na mjomba ni ruksa kuoa, sivyo?
Binamu, wanasema binamu.
Naam, binamu, yes. Mtoto wa shangazi ni ruksa kuoa. Lakini jamii zingine zinakataa. Hata maandiko yana namna fulani ambayo haiendi hivyo. Tunashauriwa ya kwamba hebu fuata mtu ambaye huna undugu naye ili uanzishe undugu pamoja naye, inapendeza zaidi. Sasa tunapozungumza habari hii tukumbuke, wewe unapokawia sana kujitambulisha vizuri kwa ufasaha, kumbuka unashindwa kujiamini na kujithamini. Umejitambua lakini hujiamini wala hujithamini.
Kujithamini.
Hebu fikiria unaenda kuoa mtoto wa shangazi yako. Shangazi si ni dada wa baba eh? Huyo si ni babako?
Ndio.
Kwa nini wewe dadako?
Ni kosa kubwa.
Sawa sawa eh? Unaweza ukasema kwa lugha fulani hivi ukasema nitatoa ng'ombe, maana wao wanatoa ving'ombe, vikuku, si vimbuzi, eti wanavunja nini? Ukoo ili tuendelee na maisha. Itabaki pale pale hata kizazi cha tatu na cha ngapi?
Na cha nne.
Sijasema mimi, ni maandiko eh? Wanichukizao, sivyo? Sasa usitamani kutembea na laana tangu sasa. Hebu tutafute namna ya kuondoa hizi laana. Haina sababu yote ya msingi. Hebu jiamini wewe kwamba wewe ni nani, alafu onyesha namna ya kujithamini. Sasa usitishike na chochote. Yaani hivyo ulivyo ndivyo ulivyoumbwa na Mungu, alafu jiamini wewe ni mzuri. Sawa? Na kwa sababu unajiamini wewe ni mzuri, jithamini basi.
Amina.
Hakikisha umejitunza, sawa ili hata uwe na muonekano ambao ni angavu. Ukitazamwa utatazama kika eh? Alafu mtu anakuwa na hamu ya kuona kwamba anatamani kufahamu sana kuhusu wewe. Lakini mtu mwingine anaweza akasema, Jessica, Huyu mtu muonekano wake sio mzuri, lakini anavutia kwa macho. Yaani macho, unajua wanasema macho hayana pazia. Sawa sawa? Na sababu macho hayana pazia, basi anakuwa anaangalia angalia anakodoa kodo.
Yeah.
Sasa unapokodoa kodoa sana, unajikuta unakodoa mahali ambapo sio sahihi. Kwa sababu macho hayana pazia, huwa wakipita wadada tunawasindikiza na macho, na kwa sababu hayana pazia basi baki tunaangalia, unaangalia mwishowe unajikuta ndio maandiko yamesema unazini naye bila wewe kufanyaje? Maana unapomtazama sana na kumsindikiza, fikra zako zinafikiria nini? Tabia yako na muonekano wako unafikiria nini? Je, utamjajije yule mtu mpaka atakapoishia kwenye kona? Hicho kumbuka kinaweza kuwa ni dhambi kwako. Je, ujiepusheje au ukaheje? Stadi hii ya maisha ya kujitambua mtu binafsi na maisha yake inatuhitaji sisi wenyewe tujiamini,
Na tujithamini.
jithamini, hakikisha uliposimama, unapotembea, it's you. Sawa sawa, eh? Yaani ni wewe peke yake, afu hayupo mwingine. Hata hivyo hayupo unayefanana naye. Ila Mungu anapokupatia mwenzi wa maisha, baadaye mnajikuta tu katika kuishi pamoja mmefanana. Ndio maana anasema anakupatia kufanana nawe. Sasa kabla hajakupatia kufanana naye, wewe jiamini kwamba ni wewe peke yako na maisha yako. Kumbuka, jamii inatamani kusikia kutoka kwako, kufaidika na wewe. Je, wewe katika jamii unaoishi inafaidika na wewe? Ukipita wanahisi uwepo wako, au ukiwepo wanaishi karaha kwako? Maana wakati fulani mnakuwa shuleni au vyuoni, mkirudi jamii inasema amekuja. Akiwaga yupo panakuwa kimya kabisa, lakini akitoka kunakuwa nini?
Pana utulivu.
Akiwepo, akirudi tu utulivu unakuwa, watoto wetu wanakuwa wakitoka warudi, maana mabinti wanakuwa waonekani nyumbani. We mharibifu tena mchafuzi wa mazingira ya jamii, sawa sawa, eh? Lakini kumbe hii stadi ya maisha ya kujitambua inatutamani wewe huwa wa thamani ndani ya jamii. Yaani jamii yote ifurahie uwepo wako, yaani wahisi kwamba kuwepo kwako hata kijana wao anabadilika kitabia, sawa. Uwepo wako kijana wao au binti yao anaonyesha tofauti, maana utamcancel, sawa, utamsaidia. Alikuwa aendi kanisani ataenda, alikuwa anavaa vibaya atavaa vizuri, alafu wanatambua kwamba okay, Paulo amerudi. Ndio maana Janeti maisha yake yako vizuri. Muda mwingi anakuwa na Paulo, lakini anafundishwa, namuona anabadilika. Kumbe akiwepo Paulo, Janeti anaweza kaa vizuri. Si ni faida kwa jamii? Unajua unanitazama na kunisikiliza sana. Hebu nikupatie fursa. Kile ambacho unakifikiria sasa kama kijana ambaye umejitambua wewe binafsi na maisha yako, alafu umejithamini na kujiheshimu mahali fulani hivi. Unafikiri nini ambacho kinakufanya ukwame katika hali halisi ya kujitambua? Karibu.
Okay, ikiwa kipindi hewani ni mahusiano, tukiwa pamoja na vijana mbalimbali, basi ni wakati wa pekee sana ambao madam sasa ameachilia nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali kwa vijana ambao tuko pamoja nao mahali hapa. Lakini inawezekana wewe uko nyumbani, lakini pia una swali ambalo unahitaji kuuliza. Hebu dondosha comment yako hapo chini na moja kwa moja basi tunaweza tukakupata. Lakini kwa wakati huu basi turudishe kwao waweze kueleza kile ambacho wanacho ndani yao. Karibuni.
Karibu.
Kwa majina naitwa Given Mlelwa. Na nipo hapa Dodoma, nakaa hapa Dodoma. Na swali ambalo ni kama changamoto kwangu kwenye maisha yangu. Asilimia kubwa ya vijana hasa wa kiume tumekuwa na changamoto hii, swala la tamaa. Tamaa, yani naweza kama najitambua na najiheshimu vizuri katika jamii, inanifahamu vizuri, lakini swala la tamaa kwangu moyoni mwangu yani linakuwa ni tatizo. Yani mfano mdada akapita, siishiwi kumwangalia mpaka akapotea. Sasa tutajiepusha vipi kwenye hilo swala? Maana kuna mengine ambayo yanaepukika, lakini na nikikumbuka kwamba Biblia inasema kwamba amwangalie mwanamke kwa kumtamani ameshakusha zini naye. Kwa hiyo nikitathmini hicho kitu naona nazini mara nyingi. Yaani nazini mara nyingi sana. Sasa nitajiepusha vipi kwenye hilo swala?
Ya tutakapoendelea katika kipindi kijacho tutajibu swali lako, maana kuna stadi ambayo itatufanya tuelewe namna gani tunavyoweza kuishi katika hali hiyo ya kuhimili miemko. Nikitamka sasa nitakuwa nimeingia katika kipindi kingine.
Tafadhali naomba nikujibu na uwe makini kufuatana nami tutakapoingia katika kipindi kingine nitapata jibu kwako.
Asante sana.
Karibu.
Ya, asante sana mkufunzi. Naitwa Paul Mjema. Ni naomba unisaidie au tusaidie kwa pamoja kuhusiana na hilo swala la kwenye jamii. Katika jamii yetu kwa sasa, miongoni mwa mambo ambayo yameharibu jamii pia ni haya mambo ya kuiga, lakini pamoja na hii mihemko katika jamii. Sasa ili kijana akubalike katika jamii, wakati mwingine ni lazima uendane na ile jamii jinsi ilivyo. Sasa kule kwenye jamii yetu kuna mambo ambayo tayari yameshaharibika, na ili ukubaliwe katika ile jamii lazima ukopi kulingana na yale mambo yaliyoko kwenye jamii. Sasa mengine unakuta ni mabaya, lakini yapo kwenye jamii na tayari yanaendelea kufanyika katika jamii. Sasa tunawezaje kama vijana sisi ambao tuko katika grupu hili, tunawezaje sasa kuescape hayo mambo ili tusimame katika upande ambao unaweza ukatusaidia katika swala la mahusiano? Namaanisha kuna mambo ambayo ni mabaya kwenye jamii, lakini jamii imeyapokea na sisi ni tuseme ni Wakristo au wacha Mungu ambao hatuyataki. Sasa ili jamii kupokee ni lazima ukubali kushirikiane nayo ili ueleweke kule. Sasa unatusaidiaje hapo ili kuweza kuya escape hayo mambo?
Unapokuwa kijana na umepata utambuzi, kilicho chema ndicho kinachotakiwa kutendeka na kilicho ovu haupaswi kukitenda. Usiogope mtu, lakini amini kwamba Kristo anahitaji ufanye nini, upite njia gani. Yaani kwa mtazamo hali ya kawaida katika jamii unapoitazama, sio yote unapaswa kuyatenda kwa sababu jamii inatenda. Sawa? Na ndio maana ukajitambua.
Sasa.
Na kwa kujitambua kwako wewe ndio unatakiwa uwe msaada wa jamii. Kwamba hiki tunachokitenda tunatenda kwa sababu yetu sisi wenyewe binafsi na maisha yetu, lakini sio kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Na je, ili niwe faida, hiki sio salama, kwa sababu kila unachokitenda katika jamii au wewe mwenyewe binafsi kina faida na nini? Na hasara. Je, unachokitenda au kinachotendwa kina faida? Kwa mfano, ni kijana mwenzako afu mwizi. Sawa? Anaiba kila siku kwenye jamii. Na wanamfahamu jamii nzima, na wakati mwingine wanamkimbiza mpaka wanamponda mawe, na anaondoka asubuhi mnamuona akiwa na ngeo, damu zinamtoka na hivi na vile. Lakini wewe unapojaribu kukaa karibu naye na kumsaidia, ni kama anakusikia na kukuelewa, lakini baadaye kesho unamsikia tena mwizi, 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 wanapiga. Unapojaribu kwenda kuangalia tukio ni nani, ni yule yule uliyemsaidia. Usichoke kufanya hiyo huduma. Kuna siku utamkomboa huyo mtu na wizi utakoma ndani ya jamii. Lakini ukiacha kwa sababu tu jamii imekubali, maana watoto wengine wote wa jamii wengine wanafanya sio kwa kupenda, ni kwa sababu ya shinikizo, aidha ni wazazi au jamii yenyewe kwa ujumla. Haijawahi kumuonya, haijawahi kumsaidia, haijawahi kumfanyia chochote ambacho yeye ameona kwamba hiki ni kibaya. Wanamsupport pengine kwa namna moja ama nyingine, yeye anaona ni sawa, na ndio maana ameendelea hivyo kila wakati. Ila wewe ukitokea alafu ukamsaidia kwamba no, hiki ni kibaya, akabadilika, umempata ndugu yako. Kana kwamba haitoshi, wapo wavuta bangi wengi wako ndani ya jamii yetu, tena ni vijana wenzetu. Wakati mwingine wanajidunga hata masindano yale, sio? Analala hapo barabarani hajitambui. Umefanya juhudi gani kama kijana umsaidie kijana mwenzako? Usimuache kwa sababu jamii imekubali. Ah, huyo si mvuta bangi, achana naye. Wahenga wanasema nyie sio wazazi leo, lakini mtakuwa wazazi baadaye. Wanasema kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Sawa? Usichopenda kutendewa na mtu usimtendee mwenzako. Sasa haupendi we kuvuta, haupendi kuiba, kwa nini mwenzako aibe? Msaidie naye akae katika hali ya kawaida. Tumeitwa kama vijana, tukishajitambua tupo kwa ajili ya msaada. Ndio maana Shirika la Afya Ulimwenguni linapoleta haya na kupitia kanisa, kitengo cha afya, kitengo cha familia kinatusaidia sisi vijana tukijitambua tuwe msaada kwa wengine.
Amina.
Swali lingine?
Madam, mimi nirudi kwako.
Karibu.
Umetufundisha kuhusu kujitambua na kujithamini. Lakini wakati mwingine kama kijana ninaweza nikawa ninafanya vitu vyangu kwa usahihi kabisa, yani pasipo kumkwaza mtu yoyote katika jamii. Lakini sasa ili jamii nikubali mpaka nioe au niolewe. Hii kitu inakaaje? Kwamba thamani yangu mimi mpaka niolewe au nioe.
Ni kwa sababu ya tamaduni. Wanaamini, jamii nzima inaamini ya kwamba ili mtu aheshimike, lazima atangaze nia.
Sawa sawa, eh? Usipotangaza nia tunakuona kama muuni fulani, maana hatukusomi. Na kwa sababu mabinti zetu hatuwaelewi nyumbani, basi ni wewe ndio chokochoko. Au kwa sababu kijana wetu hatumsomi nyumbani, basi huyo binti ndiye chokochoko wa mtaa, wa jamii nzima. Na nyinyi ni mashahidi, wapo ambao wanalika kabisa na umri mzuri ambao tunaamini kwamba anafaa kuwa mke wa mtu, lakini anafaa kuwa mme wa mtu. Isipokuwa kwa kwenye jamii zinazotuzunguka na ni wachafuzi wa mazingira. Na maanisha hawatunzi na kuheshimu mili yao.
Yani kweli.
Biblia inatuambia mili yetu ni hekalu la nani jamani? Mtakatifu. Tuiheshimu, tuitunze na kuifanya kuwa safi muda wote. Lakini kwa uchafuzi unaofanyika, wapo wadada wazuri lakini makahaba. Sawa sawa, eh? Na kwa staili hiyo unategemea huyo mtu ataolewa ili angalau jamii itulie, lakini huyo mtu afanyeje? Ndio maana ilo swali lako unapokuja limewapatia changamoto kubwa wanajamii. Ni bora huyu dada afanyeje? Haolewe.
Aolewe.
Lakini upo wimbo fulani wanajamii wanaimba, wanasema haolewi, mbona kaolewa? Sijui vizuri mnaufahamu nyie, ila mmeshanisoma.
Yeah.
Sasa kwamba alikuwa haolewi, tunasema sema, lakini mbona anaolewa sasa? Ndio huyo anaondoka. Jamii inafanyaje?
Inakaa kimya.
Inatulia. Kwa hivyo ili heshima iwepo kwa jamii, wanatamani kumuona kijana akishakuwa kuwa mkubwa, umri umetosha, binti umri umekaa sawa, wanamuona mbona anastahili, wanatamani awe na mji wake ili wamheshimu kama mama, sio binti tena. Lakini kwa sababu ya mioyo yetu kuwa migumu, tunafanya uharibifu na mazingira kuyachafua, tunaendelea kuwepo, afu tunavunjiwa heshima pasipo kwa sababu ya msingi.
Okay, asante.
Karibu.
Mimi na kuna changamoto nayo inanisumbua ni kwamba asilimia kubwa ya jamii imekuwa ikichukulia vijana kwa mtazamo hasi. Nikimaanisha kwamba pale ambapo hata kama unakuta unajitambua, unajiheshimu, uko vizuri, lakini unapofika hatua ya kutafuta labda mwenzi wa maisha, wakikuona wakisimama na binti fulani, wanajua kwamba jamaa amerudi chuo, labda amerudi amekuja kutuharibia mabinti.
Sawa.
Sasa hapo nashindwa kujua kwamba kama jamii ikiwa imefikia hatua hii, sasa mtu atafikia ataoa vipi? Kwa sababu najitambua, najiheshimu na nategemea nifikie hatua fulani, lakini napofika kwenye jamii kumpata mwenzi napata hiyo changamoto.
Mnapata changamoto pahali padogo sana, yaani mnakwama padogo. Jamii imeshindwa kutuamini kwa sababu sisi wenyewe hatujiamini. Sawa, eh? Hatujiamini, hatujithamini kama nilivyowahi kusema hapo awali. Na ndio maana jamii pia haituamini.
Okay.
Lakini ukijiamini wewe, jamii inakuamini tu, maana mambo yako utayafanya kiuaminifu. Hautafanya uharibifu wa aina yoyote jamii ikakushtukia. Na wakati fulani unaweza ukadhani uko sahihi, kumbe hauko nini sahihi kwa namna moja ama nyingine. Na jamii hii inatutazama sana pasipo sisi kujua kama inatutazama. Unaweza ukadhani kwamba pengine tembea yako, ongea yako, vaa yako ina star, lakini kumbe matamshi yako hayana star.
Okay.
Sawa, eh? Kwa sababu matamshi yako hayana star, basi muonekano wako kwa jumla hauna tija. Mavazi yako yote, yani basi wanakuona katika staili hiyo. Na jamii unajua nyepesi na inakuweka kwenye group mara moja tu. Yani kwa kosa moja wenyewe wana conclude kwa makosa yote. Kwa hivyo hutakuwa una mtazamo huo na muonekano huo. Na ndio maana mwandishi anatuambia ya kwamba ili kijana huyu afae kuaminiwa na kuheshimika, muonekano wake, uwezo wake, tabia yake. Vitu vingapi jamani?
Vita.
Vitatu. Hivyo vitakupatia hali ya kuona kwamba wewe unastahili jamii ikuheshimu, ikuthamini, lakini pia ione kwamba wewe ni wa thamani. Na unapata uwezo, muonekano wako ukiwa sahihi, ina maana wakikukuta tu wakakuona hivyo, wajua huyu ni mtu wa aina fulani. Na kwa muonekano wake huu, ukijaribu kuelekeza uwezo wako ulivyo mpana, pengine jamii inayokuzunguka ni hawaelewi vitu, lakini ukajitoa kuelimisha, sawa eh? Kuna mambo mengi kwenye jamii ambao wanapungukiwa na watu wa kuwasaidia hawapo, wanaokuja wanahitaji fedha, lakini ukajitoa kwa ajili ya kuwahudumia jamii bila senti aina yoyote, lakini bado tabia zako kwenye jamii nzima ikathibitisha ya kwamba we ni mtu sahihi kwao. Yaani kiasi kwamba hata ukikutwa na changamoto wako tayari kukusaidia, wao utakuwa umewakomboa.
Na hata jamii inayotutazama haitakuwa na wasiwasi na sisi. Akikukuta umesema na binti yao wala hawezi kuogopa. Watajua mambo matatu tu. Yawezekana unamsaidia aonekane vizuri, yawezekana unamsaidia awe na uwezo mkubwa kama wako, yawezekana unamsaidia tabia yake ni mbovu arekebishe. Mambo mangapi? Maana wewe wameshakufahamu, wanatamani na huyo afahamike vizuri. Jamii ikipona kwa sababu ya muonekano na tabia zako, utakuwa umeikomboa jamii tena kubwa, sio ndogo. Kwa hivyo sisi wenyewe kwanza tutengeneze hali zetu ili wanaotutazama kama jamii ikishaona mwelekeo fulani kwetu ni sahihi, watakomboka. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Baraka Kurujila Msa. Nilikuwa tunanyongeza kwa upande wa jamii kwamba madamu umezungumzia kwamba ukijitambua, swala kubwa ni kujitambua. Mtu nadhani ukishajitambua na kujiheshimu, jamii itakuchukulia vizuri. Kwa mfano kama kizazi cha leo, mavazi yetu yamekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuweza kutujaji sisi, kwa sababu hata kanisani mavazi tunayovaa unakuta wazazi wetu wanaamua yani ni kwamba mavazi tunayokuwa tukivaa sisi yanaashirishia hata kwao wanapotuona wanajua kwamba hatuko sawa. Lakini kama sisi Wakristo na tunatambua kwamba ni chumvi ya dunia, na kama ni chumvi hii tunatakiwa tuenezeje ujumbe mzuri kwa jamii. Kwa hiyo tunapojikuta kwamba mionekano yetu sisi kama sisi, ukishajitambua kwa jamii unakuta inakuwa kwamba ni faida kubwa, kwa sababu ukishajitambua utafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, hautaweza kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jamii inakuwa inatufesi sisi kwa kujitambua kwanza. Ukishajitambua, ikikufesi, ikikuangalia kwenye vipimo, unajua kwamba yule ni mtu sahihi na kwa wakati sahihi, mahali ambacho kitu anachokifanya, unakuta hawana hofu kubwa sana kwa kukutazama wewe kimavazi, kimuonekano na jinsi unavyoshughulika na jamii kwa kutoa misaada au kwa kusaidia au kwa kuelimisha kitu fulani.
Asante sana Kurejela.
Asante.
Amechangia vyema.
Asante sana. Sasa madam, nirudi kwako kwa swali, sijui kama nitakuwa nimetoka nje ya mada, lakini tunapoongelea kujitambua kwa mtu binafsi au kujitambua na kujithamini kwa kijana, kuna jambo moja ambalo mimi nimefikiria mbali sana yani.
Karibu Jessica.
Ili mpaka mimi nikajitambue na kujithamini, ina maana nina background. Nina mama nyumbani, nina baba nyumbani. Kwamba kama wewe ni mama wa watoto 7 sasa, ina maana hadi sasa hivi unatambua kwamba mwanangu huyu anajitambua. Yaani kuna namna ambayo unashiriki kumkuza yule mtoto ili ajitambue na kujithamini. Hebu tuambie kama familia au mama, baba ana wajibu gani kumfanya kijana wake akue katika misingi ambayo itamjengea sasa kujiamini na kujithamini yeye kama kijana?
Okay. Yeah, kuna mahali ambapo wazazi tunapaswa kushiriki. Ili kijana awe bora, aonekane kwamba ni kijana anayejitambua. Mzazi anatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Awali kabisa kijana wa kiume anapopata upemavu, yeye ni wa kiume, je, tembea yake inapaswa kuwaje? Vaa yake inapaswa kuwaje? Anapaswa kujiheshimu vipi? Kuanzia hapo alipoanza ukuaji wake rasmi. Yaani ameanza sasa ukuaji na unamuona sauti yake imebadilika, mashavu yake yanakuwaje na anaanza ukomavu sawa sawa. Piga nyundo hapo hapo kisawasawa. Mfanye awe rafiki yako. Yaani awe ni binti awe ni kijana, mfanye awe rafiki yako vizuri. Na ukifanya hivyo ina maana atakwambia changes zozote zitakazokuja, tofauti zozote ndani ya mwili wake atasema, na wewe utakuwepo tayari kumsaidia. Changamoto iliyoko Jessica ni kwamba wazazi tulioanza ibada amechomekea na hajafunga nini? Unajua huyo ana wazazi eh? Na mzazi amwambii chochote, anamwacha. Dogo anakuwa hivyo muda wote. Na wakati fulani shati lake nzuri kabisa, lakini anaamua tu kulikunja. Yaani ni refu, lakini anaamua kufanyaje? Anakunja tu mpaka huku, alafu ukimwangalia tayari ule muonekano wako unaanza kubadilika. Lakini bado atakunja hata suruale, alafu anabadilisha na muondoko namna ya kutembea. Sasa mwisho wa siku tembea yake, wengine wanatembea wakiwa wamepinda mabega. Sawa sawa eh? Unajua sio yeye, ni ukuaji. Sasa wewe mzazi ndio upo pale kwa ajili ya kumsaidia kumrudisha kwenye mstari. Usipotumia target hizo kwa wakati, huyu kijana analemaa.
Mwisho wa siku unamuona mpaka sasa katika umri kama wenu wanatembea wamepinda, migongo imepinda, au ameenda mbele hivi. Yaani wana mapozi ambayo Jessica, mara nguo zao hizi baada ya kuweka mkanda ameshusha zimekuwa chini ya makalio, lakini ana move. Kiatu anavaa kikubwa kinamzidi umri. Yaani hayo ni maisha katika ukuaji. Kwa hiyo usipomshape katika kipindi hicho, unajua hiyo stage ni ndogo sana, eh? Ni kipindi fulani kafupi. Kwa hiyo usipokarekebisha vizuri anapita. Na akipita unajua ndio maisha yanayotakiwa kwenda. Na kwa kawaida kipindi fulani maisha haya yalitutaka tutembee katika mtazamo ambao ni asi kama sio chanya. Na mtazamo huu katika uhalisia wake inakutaka wewe mzazi utambue katika ukuaji huu wa mtoto au kijana huyu ili ashepike sawa sawa. Jua katika ukuaji wake anapenda nini, nini hapendi. Sawa eh? Mara nyingi wanajikuta wakianza kukuaji wanaanza kutaka kuvaa vishati fulani modo. Sawa eh? Na visuruale, na wadada nao wanataka kuvaa vimini, vigauni vilivyo bana. Sana, si ndio? Alafu anataka kupaka kapoda kake, yani aonekane ni mdada, yani hivyo. Lakini bila kumsaidia kwamba paka poda vizuri, akajikuta anapaka paka vinapitiliza, atajua ndio maisha na anaenda hivyo. Kumbe ukimsaidia anarekebika. Kwa hiyo ni staili tu ya kubadilisha maisha kama wazazi. Na naamini hata nyinyi mtakuwa wazazi baadaye. Na angalizo, kumbuka kufanya upendo kwa walio wadogo, ili kwa kumfundisha kwa upendo na smile kama hili atakuelewa vizuri kuliko ukitumia mabavu. Yaani mtagombana, hasa kwa kijana ambaye yuko katika utanashati wake, muonekano wake anaona ndo sahihi, uelewa wake ndo anajua huu ndo hapa, yani ndo nimeishia hapa. Sivai hivi, usivai hivi, ndo hivi navaa. Afu ukambishia, usimbishie anavyotaka yeye. Tumia saikolojia yake kumtengenezea urafiki katikati, atarekebika. Wapo wengi ambao wamebadilisha mazingira na mambo yao kwa sababu tu ya kuwa rafiki nao na wakawa safi
Kwa hiyo kumbe tunaona namna ambavyo familia pia inashiriki kabisa kumfanya huyu kijana ajitambue na ajithamini.
sana.
Ninatumaini ya kwamba kama wewe ni mzazi ambaye unatusikiliza na kutufuatilia ukiwa nyumbani au mahali popote pale, umesikia namna ambavyo unaweza ukamfanya kijana ajitambue na kujithamini. Basi mimi nisiwe mwingi wa maneno, acha niwakaribishe wengine waweze kukaribia kwa ajili ya mjadala.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Furaha Thomas Nzigaene. Asante mtoa mada. Mimi napenda nichangie.
Karibu.
Unajua katika jamii yetu ya sasa, hasa kwa upande wa vijana na upande wa wazazi, kunakuwa na misuguano kati ya mzazi na kati ya mtoto. Changamoto hii kama ulivyoeleza hapo awali inatokana na hawa watu wawili kutojitambua au kutofahamu wajibu wao, kwamba kijana kama kijana anashindwa kujitambua kama kijana afanye nini katika ujana wake. Lakini pia changamoto inakuja kwa mzazi. Mzazi na yeye pia anashindwa kutambua wajibu wake kama mzazi. Kwa hiyo unakuta hawa watu wawili wanaingia katika msuguano. Mtoto kashindwa kujitambua kama yeye, either tuseme tuchukulie mfano kwamba yeye yupo katika stage ya usomaji, labda yupo sekondari au yupo chuo kikuu. Katika kipindi hicho afanye nini ili kuweza kukabiliana na maisha ya baadaye, si ndio? Anashindwa kujitambua. Mwisho wa siku anaenda chuoni, anaharibikiwa. Lakini unakuta tena na mzazi kwa upande wake anashindwa kufahamu kwamba stage aliyofikia mtoto wake kwamba amsaidieje.
Wajibu wake ni amsaidieje?
Unakuta hawa watu wawili, mtoto anarudi kutoka chuoni, aidha amefeli. Kufeli kwake unaweza kukuta kumechangiwa na mzazi.
Na mzazi
Akifika nyumbani maelewano hakuna. Sasa hawa watu wawili wanaingia kwenye shida.
kwenye shida.
Kwa mimi naamini kwamba kama vijana tutajitambua Na kufuatilia mafundisho, na wazazi pia watayafuatilia na kujua wajibu wao kama wazazi. Ina maana sasa hawa watu wawili watarudi pamoja kufahamu kwamba mimi kama kijana katika ujana wangu nifanye nini, na mimi kama mzazi nifanye nini ili kusiwe na mgongano kati ya kijana na mzazi. Hapo tutakuwa tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi cha kujitambua, lakini na wazazi nao watakuwa wanatambua wajibu wao. Asante.
Asante sana.
Asante sana kwa mchango, lakini kuna huyu mtu anaitwa Sarafina Barungula. Anasema anaomba kuuliza swali, je, ni nini indicator ya kwamba kijana ajitambua, kwamba kuna viashiria gani ambavyo vinaonyesha huyu kijana ajitambua?
Wow. Viashiria ni ile hali ya uwezo wake wa kufikiri na namna anavyotenda. Kuna watu fulani ambao umri wao umekwenda mkubwa, lakini anachokifanya ni cha kitoto, eh? Umewahi kukutana nao? Yani unamuona kabisa ni mkubwa, lakini anachokitenda ni cha kitoto, na ndio maana kuna sentensi huwa zinakuja nasema wewe mtoto nini?
Kweli.
Hamjawahi kukutana nazo?
Hatukutana nazo.
Yani mtu anakutusi tu, maana ameona unachokifanya ni cha nini?
Ni cha kitoto.
Kinafanya wewe mtoto nini? Toka bwana hapa, kafanya ya kitoto yako huko. Yani umetukanwa tayari. Kwa hivyo hii indicator ya kwanza, fikra zake, uwezo wake wa kufikiri na kutenda viwe na ubora, yani viwe na kiwango. Hata kama umri wake ni mdogo, akatenda vizuri, tunatambua huyo mtu anajitambua.
Okay.
Kuna watoto fulani wanakuwa ni vijana wadogo sana, eh? Mnaona kwenye Pathfinder Adventure, yani mwalimu akiwa anafundisha dakika chache yeye ameshamuelewa mwalimu kwa mbele. Utasikia mwalimu nimeelewa. Alafu anasema kiasi kwamba mimi nilikuwa sijatamka hicho, lakini yuko mbele yangu. Na baadaye namwachia uongozi wa kumdirect kwamba okay, hebu wasaidie wenzako waelewe. Na nikimwacha sekunde kadhaa nakuta wale wengine wote wameshaelewa. Huyo ni mtoto ambaye tunamuona kwamba akiendelea hivyo akaboreshewa vizuri atajitambua inavyostahili. Lakini indicator nyingine, huyu mtu awe na tabia zilizo na tija. Yaani mwonekano wake, vaa yake, sema ni yule ambaye unaona tu badala kusoma anaenda kuzini. Sawa eh? Anafanya ufuska tu bila sababu za msingi, na muda ufuska bado. Ila anaanza tu. Alafu unamkuta ni miaka 18 ana watoto wangapi?
Wawili.
Halo? Je, huo umri alitakiwa kuwa wapi?
Shule.
Unafikiri huyo kwa kufanya hivyo atamsaidia mtoto wake ajitambue sawa sawa?
Hapana.
Ndio maana wanasema hata kizazi cha tatu na cha ngapi? Na huyo akiwa hivyo, mkiwafuatilia staili hiyo, walio wengi watoto wao pia wanajikuta nao wamefika level ile ile, na wenyewe wanafanya kama ya baba au ya mama. Kwa hivyo indicator tu ni hizo ya kwamba yeye mwenyewe, ndio maana tukasema mtu binafsi na maisha
yake,
pata utulivu wa kutosha, alafu mengine yote yanafanyika kwa uweledi, tena kwa usahihi. Na utajikuta hapo mbele tutakapoendelea na vipindi utangamua tu vizuri kwamba napaswa kujitambua au mimi najitambua au hapana. Tutakapokuwa tutaendelea kwenye vipindi ya Jessica, utaelewa hiki ambacho tunazungumza sasa.
Amina sana. Basi ni kwa namna hiyo tumezidi kusonga na kipindi chetu kizuri kabisa, na natumaini ya kwamba kila mmoja amezidi kubarikiwa. Sasa tukiwa tunaelekea hitimisho, nialike mtu yoyote ambaye ana neno la mwisho kabla hatujarudi kwa mama hapa kuhitimisha. Kama kuna mtu ana neno lolote au jambo lolote, basi karibu.
Asante. Jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuliongezea hapo, moja ya indicators ambazo zinaweza zikamuonyesha mtu kwamba amekuwa ni hata ubunifu. Kijana ambaye amekuwa katika kiakili, kimwili, kiroho, lazima awe mbunifu. Kwenye kazi atakuwa mbunifu, labda ni kanisani atakuwa mbunifu. Kwa hiyo mambo yake anafanya kibunifu bunifu kwa sababu tayari ana uwezo mkubwa wa kufikiri. Lakini jambo lingine, uwezo wa kutatua changamoto au matatizo. Huyo tayari anaonyesha ya kwamba tayari ameshafanyeje, ameshakuwa. Lakini jambo lingine nililokuwa niliongezea hapo kwenye stadi za mahusiano, sisi vijana wengi tuliopo sasa hivi naweza nikasema ya kwamba tumeathiriwa na elimu ambayo wengi tumepita katika elimu hizo. Aidha ni wanavyuo Tunapotoka chuoni, jamii inategemea tukirudi itupokee kama wasomi.
Mm. Yes.
Lakini ule usomi tunaubadilisha, unakuwa badala ya usomi unakuwa ni ujinga. Ndio maana jamii ikituona inasema hawa tayari wamerudi kutoka wapi?
Mm.
Kutoka vyuoni. Lakini jambo lingine la pili, wazazi wanaowalea vijana au wanaotulea sisi vijana tayari nao wameshaingia kwenye tamaduni kutoka kule nje. Naweza nikasema tamaduni za kizungu.
Mm.
Wameyatoa yale maisha ya kizungu wakayaleta kwenye jamii yetu. Kwa sababu katika jamii, kila jamii ina tamaduni yake. Kwa hiyo katika jamii tuseme sisi wa Tanzania tuna tamaduni zetu. Kwa hiyo badala ya kuishi zile tamaduni za Kitanzania, tumetoa tamaduni za kule nje zikaja katika maisha yetu ya Kitanzania. Ndivyo unavyokuja sasa unakuta vijana tunapata shida kwa sababu kule nje wenzetu huenda wanavaa vimini, huenda wanavaa suruali.
Mm.
Kwa hiyo tunazileta na sisi kwenye jamii yetu ambayo ni Watanzania, hatuvai vimini, hatuvai suruali, wakati kuna vitu vingine hatufanyi.
Mm.
Kwa hiyo vile vinatupelekea katika nini? Katika kufanya ngono. Ukienda katika nchi za wenzetu, swala hili la ngono au kuangalia hizi picha za pornography kwao ni kawaida. Lakini vipi kuhusiana na sisi tamaduni zetu za Kitanzania? Ni jambo ambalo halimpendezi Mungu. Kwa hiyo tujaribu kuzibadilisha zile tamaduni ambazo tumezitoa kule nje, tuone ya kwamba sisi ni Watanzania na zile ni jamii za wenzetu. Asante.
Asante sana kaka Paul. Kama kuna mtu mwingine pia. Amina sana. Nirudi kwako madam sasa, unawaambia nini wale ambao wanatutazama wakati huu, lakini pia tuende moja kwa moja ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu katika sehemu hii ya kwanza.
Asante sana Jessica. Ninacho kwenda kukitamka kwenu wasikilizaji na watazamaji, katika hali ya maisha tulionayo kama vijana ndani ya mahusiano, kubali kujiamini. Jiamini mtu mwenyewe binafsi na maisha yako hivyo ulivyojiamini, wala usidharau utu wako. Ukidharau utu wako, ina maana hata mtu mwingine unamwalika kudharau. Ila ukijiamini wewe mwenyewe ulivyo, haijalishi ni mkubwa kiasi gani, haijalishi ni mdogo kiasi gani, haijalishi umepitwa na wakati kiasi gani, lakini jiamini. Stadi hii ya kujiamini itakusaidia wewe kujitambua vizuri, maana utaweza kusimama katikati ya watu na kuzungumza, utaweza kusimama mbele za watu na kuwasaidia kama umeona changamoto, maana unajiamini. Na kumbuka kile unachokizungumza kitakuwa ni mbaraka kwa watu wote ili wabadilike. Lakini kile ambacho unakitenda, nimesema mwonekano, tabia zako, watajifunza wengi kutoka kwako. Angalizo ni kwamba usifanye kile ambacho kitakuwa ni laana na utawapotosha watu, ila tenda ambacho kitakuwa ni mbaraka kwa jamii. Yaani kile ambacho unatamani jamii ikiishi, ishi wewe kwanza. Jithamini ili jamii ikuthamini, jiamini, jilinde ili jamii ifanye vivyo hivyo kwako. Na kwa kufanya hivyo, ina maana utakuwa umelisaidia, utakuwa umesaidia jamii nzima ya Wakristo na dunia nzima, hata ulimwengu, maana watakumlika kwa jicho fulani hivi na tochi ambazo zisizokuwa na idadi, alafu utaonekana ni wa thamani sana. Hivyo nakualika kama kijana, karibu katika maisha ya kujitambua ili wewe wa thamani ndani ya maisha yako.
Asante sana Mama Bwaila, lakini pia nishukuru kila mmoja katika ushiriki wa kipindi hiki. Kipindi kizuri kabisa, ninatumaini ya kwamba wewe uliopo hapo umebarikiwa, lakini yule anayetazama kupitia SAVP Online TV amebarikiwa pia katika kipindi hiki cha stadi za kujitambua mtu binafsi na maisha yake. Kwa siku hii ya leo ulikuwa mbi.
Tuombe. Asante Jehova kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Tunashukuru kwa wale wasikilizaji wote na watazamaji wa kipindi hiki. Tunawalika tena wanapofuatilia vipindi hivi katika kujifunza, wapatie uelewa mkubwa ili wabadilishe maisha yao katika mtazamo wa kujitambua, maisha yao binafsi pamoja na maisha ya wengine. Tusaidie Yesu na kutualika tena, tupatie fursa katika kipindi kijacho ili tuweze kujifunza pamoja. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina sana. Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka wasaa huu ambao tumehitimisha. Lakini zaidi ya yote nikwambie tu ya kwamba endelea kutazama SAVP Online TV kwa kujifunza mambo mengi zaidi.